Karibu sana mdau wa soka. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Ila kama bado haujasubscribe, basi jua unapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Hii taarifa ambayo nakusomea sasa ni kuelekea nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambayo inaenda kuwakutanisha watani wa jadi Simba na Yanga katika hatua ya nusu fainali hiyo. Lakini kuelekea katika hatua hiyo, kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanazungumzwa mpaka hivi sasa, ila kubwa zaidi ni hiki ambacho alikizungumza kocha wa Simba Sports PABLO Franco Martin. Kocha mkuu wa Simba PABLO Franco amesema mechi ya nusu fainali timu yake ilipaswa kucheza na Geita Gold na si Yanga kwa sababu hawakustahili kucheza, lakini wamejipanga kushinda mchezo huo. Akizungumza baada ya kumalizika kwa mechi ya robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kati yao na timu ya Pamba Football Club juzi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na kupata ushindi wa mabao 4-0, kocha huyo alisema anafahamu kwamba Geita Gold ndio iliyostahili kucheza hatua hiyo. Sifurahii kukutana na Yanga katika hatua hiyo inayofuata kwa sababu hakustahili kucheza na sisi katika hatua hiyo. Ningekutana na Geita Gold ingekuwa ni vizuri zaidi, kwa maana ndiyo ilistahili kucheza katika hatua hiyo. Lakini hata hivyo tumejipanga kucheza na kushinda katika mchezo huo, alisema kocha PABLO Franco Martin, raia wa Hispania. Hii kauli imezua utata mkubwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii na katika vyombo mbalimbali vya habari, hasa katika upande wa michezo. Hii kauli ya PABLO Franco Martin, kocha wa Simba Sports, kuzungumza kauli hii baada ya ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Pamba kuelekea katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam, kwamba hakupenda au hajapendezwa kukutana katika hatua ya nusu fainali na Yanga kwa sababu Yanga hakustahili kufika katika hatua ya nusu fainali. Sasa kauli hii wengi wamekuwa wanaitafsiri labda kocha PABLO amekuwa na wasiwasi sana kukutana tena na Yanga kwa sababu wamekutana kama mara 4 hivi katika msimu huu, lakini Simba hajaweza kupata ushindi mbele ya Yanga. Kwa hiyo nadhani michezo mingi imekuwa ikitoka sare. Hii kauli wengi wameitafsiri kwamba huenda ana wasiwasi katika hatua hii ya nusu fainali Yanga hawezi akamwacha salama, na ana wasiwasi kwamba anaweza akalikosa kombe hili la shirikisho la Azam Sports Federation Cup ambalo ni kombe la FA, kwa sababu kombe la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara tayari imeshakuwa wazi kwamba Young Africans ndio ambao watatwaa ubingwa huo, kwa sababu mpaka hivi sasa Young Africans ana michezo 24 katika michezo 30 ambayo imewekwa kwenye ligi kuu, na mpaka sasa ana alama 60 na Simba Sports ana alama 49 akiwa amecheza michezo 23. Kwa hiyo kombe pekee ambalo Simba Sports Club ambalo wanalitarajia kulichukua ni kombe la FA, lakini imekuwa ni ngumu sana kwa sababu katika hatua ya nusu fainali kuna dabi nyingine ambayo wanakutana nayo, ambapo wanaenda kukutana na watani wao wa jadi Young Africans. Je, wewe kama mdau wa soka, hii kauli ya PABLO Franco Martin ya kusema kwamba Yanga hakustahili kucheza hatua ya nusu fainali katika kombe la shirikisho la Azam Sports, je, ipo sawa? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5 ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali, na unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.